Kuita kwa Tamla kuhusu kule alikokuwa anakaa. Unajua binadamu, unajua inapotokea mtu kafariki, mara nyingi watu wanakuwa waoga kuzungumzia kitu kilichokuwa kweli au kitu sahihi. Naona kwa sababu wao walivyokuja, walikuja na ndugu yake anaitwa Isa. Kwa walivyokuja kama mida saa 7 hivi ya usiku, wakaja akanigongea mimi, akaniambia bwana kuna shida. Kwa hiyo nilipotoka nje, kaka kuna shida gani? Akaniambia bwana Dula tulimtafuta, lakini leo ameonekana Dula amefariki. Sasa walipokuja wakatuelezea tu muktasari wa jinsi Dula walimwacha, nasema kwamba kuna wenzie nasema asubuhi walimwacha kalala, walikuwa sijui na safari walikuwa wanataka kwenda. Kwa hiyo baada ya kwenda wakamwamsha, akamwambia bwana sisi tunaenda ile safari. Akamwambia mimi bwana leo siendi, naona tabaki nimelala. Sawa, wale kabidi waondoke. Sasa walipoondoka hatujui tena baadaye walirudi muda gani, lakini waliporudi walikuta mlango umefungwa cha nje. Naona walipoangalia Dula hajamuona, kumbe yao walivyotoka naye katoka, lakini walipoangalia wakakuta gita hamna. Naona yes. Naona. Kwa akasema labda ipo katika mishemishe. Kwa hiyo walipokaa mpaka usiku akaona mbona mpaka usiku, leo ya asubuhi inakuwaje? Kuna kasoro. Ndo kabidi waanze kufuatilia sasa. Katika kufuatilia, bahati nzuri wakasema ngoja tujaribu tena simu, kwa msemo wao, ngoja tena tujaribu simu. Kujaribu tena simu, ndo simu inaita. Kuita akapokea mtu ambaye yeye anasema kwamba kulikuwa walipita watu asubuhi wakamwamsha, wakamgongea, bwana hapa nje kuna zali, wewe mwa umelala tu eh. Kaambia zali gani? Kaambia we toka. Kutoka ndo anakuta gita na simu. Kwa hiyo alichofanya kachukua lile gita na simu. Kwa hiyo gita alipeleka ofisi ya serikali ya mtaa, simu akabaki nayo. Kwa hiyo simu sasa ndo baada ya kutafuta siku nyingi, hizo siku mbili tatu, siku hiyo sasa ndo anapiga juzi, naona anapiga ndo wanampata yule bwana, ndo anawaelekeza sasa kwamba mimi, anamuuliza we nani? Anaambia kama we ndo mwenye simu njoo, simu yako nayo mimi nimeiokota. Naona yule alipopokea ile simu akasema sawa, wewe uko maeneo gani? Akamwelezea maeneo. Kumwelezea ikabidi yeye awaambie wenziwe, ikabidi sasa walivyoelezana na wenzie ikabidi wafuatilie. Walipoenda pale kweli wakamkuta yule mtu. Alipomuuliza ndo akawaelezea hiyo, naona mpaka yeye alipopata na gita liko serikali ya mtaa. Kweli twende, wamekwenda serikali ya mtaa kuliona tulie gita, akasema bwana, ili gita la Dula mwenyewe iko wapi? Akasema mwenyewe yeye, ona simu yake hapa. Kwa hiyo simu hii hapa eh. Leti tuangalie labda nani alimpigia simu, mtu wa kwanza kumpigia simu nani? Wakafungua password yake kwa sababu anaijua, fungua, angalia, wakaonekana kwamba simu zimepigwa hazikupokelewa. Ina maana kwamba zilikuwa hazina mtu wa kupokea. Naona ikaonekana simu nyingine iliyopigwa ndio imepokelewa, na ndio hiyo ambaye waliopata taarifa wao iliyofanya mpaka waende pale. Basi akasema hii bwana, hii simu ya ndugu yetu. Kwa hiyo bwana, hii simu ya ndugu yetu sisi, sawa. Kwa hiyo waliporudi sasa ndo akajipanga bwana, hii sasa si kwenye mishemishe hii, sasa Dula kapotea, na kama kapotea kapotea kimazingira gani? Inabidi tutembee kwenye vituo vya polisi. Ndo akatembea, wakaenda wapi kule Sio akatembea, sija kenda polisi mpaka Mbezi huko nini. Walipoenda Oysterbay ndo akaambiwa bwana, hapa kuna maiti mbili zimeokotwa siku ya leo, zimeokotwa maiti mbili, moja imepigwa risasi, moja imeokotwa barabarani. Lakini hiyo maiti iliyookotwa barabarani haina nguo. Wale wakahoji hiyo maiti moja ilo katika hizo maiti mbili zina alama gani? Akaambia ile maiti moja ina tattoo mkononi. Wale ndo akathibitisha akasema huyo ndo ndugu yetu ambaye tunamtafuta, kwa bila shaka ni yeye. Akaambia basi kama ndugu yenu itabidi mwende Muhimbili kwa sababu maiti iko Muhimbili. Yule bwana akajikusanya tena wakaenda zao Muhimbili ili kupata uhakika ndo yeye kweli au sio. Kwa walipofika kule Muhimbili wakaruhusiwa kuingia ndani, kufunuliwa tu kumuona ndo yeye. Kwa hiyo ndo sasa wakabidi wakae wafikirie jinsi ya kutoka kule kuja huku. Make walifikiria Dula anakaa Tegeta, familia yake yote iko Tegeta. Lakini walipoenda kule akaambia mimi baba nani tu ni mwanangu kwa ni mama yake mdogo ndo nilimoa, lakini familia yake ya mama ipo Tandika, ndo akaja huku.